Naitwa Selina Napongodea. Mi ni mkaaji ya huku Bahati. Tumeishi hapa miaka, tumekaa hapa miaka mingi sana. Hata ni watu ambaye hatuna makao, ni kama watu tulisahaulika. Kenya ambaye wakati ya Kibaki ndio tulipewa makao kimaskot, yani kila mtu ka plot, na tuko na watoto wengi. Hiyo plot ndio ambaye hata ni plot ambaye imehesabiwa kama nyayo 100 na mtu ako na familia ya watoto wengi. Hapo ndio tunahitaji kila kitu chetu kwa hiyo shamba, kwa maana hapo ndio tunajenga, hapo ndio mapato yetu yote inatoka hapo. Hata wakati ambapo tulipokuja hapa tukaishi hizo miaka yote, tumekaa kama watu ambaye wamesahaulika. Kwa maana hata sasa hivi tukikaa hivi ni watu ambaye tumeshangaa kwa siku ya leo ambaye tumekumbukwa kwa kutuletewa chakula. Maana mara mingi sana ni ile ambaye tunakaa na shida. Kama sana kitu ya kwanza ni njaa. Maana sisi hatuna mashamba ambaye tunalima. Unaweza enda kwa jirani, Kenya ambaye tunaitumia ni kibarua. Na Kenya ambaye kwanza sana tena shida ilikuwa ni shida ya maji, lakini serikali ilitusaidia tukapata maji. Kitu ya kwanza ambaye mahali ambaye tunakaa, hakuna sisi mahali ambaye tunategemea kama shamba ambaye unaweza lima, mbali tu ni mahangaiko. Hata sisi kwa sasa hivi tunaongea hivi tunasimama, mahali pa kusikana sisi ni shida. Kwa maana hii Kakwata ati ndio maana ambaye ati ndio mtasikana hapo, hapa haitakikani ushimbe maji, hapo ndio mnachimba choo, mambo yote yenu yote ni mnatumia hapo. Tumesomesha watoto lakini hakuna hata mmoja kwa hii kishagi ambaye ati ameajiriwa na serikali. Ni kitu ambaye tumechanga, yani tunakaa hivyo tu, sisi huwa tunakumbua wakati ya kura. Na wakati ambaye haijafika wakati ya kura, sisi hatujui serikali ni akina nani. Lakini kwa sasa tunashukuru Mungu maana ambaye wamekuja kwa siku ya leo, unaona hata watu ni wengi wamefurahi. Wamefurahi kwa maana tutafurahi kwa siku ya leo na tufurahi na tushibe. Tunashukuru sana kwa tunaombea hii serikali Mungu izidi kutu tunaombea hii serikali Mungu ndio ili waweze kupata kukumbuka wale wako chini. Kama sasa watu ambaye wako mashinani. Hebu angalieni hapa, yani kilomita ambaye unaweza toka kwa town ni kilomita mingi sana. Na sisi ukiwa huna pesa ndio utumie motorbike, utakanyanga mguu. Yani shida mingi sana ambaye hata haiwezi eleweka ni gani.
Anza kujitambulisha.
Jina yangu Michael Epua,
Majina yote.
Michael Epua Lomwiko, na mimi ni wakaaji hapa Bahati Mokendo sub location, na hapa mna furaha leo kwa maana mmeona mama kaunti imekuja hapa kutembelea watu wake, na kwa hivyo hiyo ni mafuraha. Lakini nimesema ile watu likuja hapa kama iko chakula asikuwe ya Turkana peke yake.
Tuambie shida ile iko pande hii.
Ile shida iko hapa, iko kwa shida ya watoto mesoma na hakuna kazi kama wajamii wa Turkana. Wajamii wa Turkana kuyenda wakati wanaandikwa kama askari ama anaenda kwa ofisi wanamwambieni endeni Lodwar. Kuyenda Lodwar dokumenti yote hata kliniki ya kuzaliwa wanasoma Nyandarua County. Hiyo shida iko hapa. Na ameshukuru serikali na tena amelaumu serikali. Kwa maana serikali wanapatia pesa kama ya CDF. Watoto nasoma na serikali hapei kazi. Kwa hivyo wanaomba serikali angalie. Pia kijiji hii kila mtu wanakaa na kwata. Ndio wanakaa naye. Ndio wameona hii shida ya chakula. Hakuna bali watu wanalima. Haya, kama tuseme kama mimi Epua wataweza kukomboa shamba ya mtu. Na ile kina mama kama ile watapata pesa ya kukomboa shamba ya mtu wapi? Kwa hivyo nataka serikali angalie sisi mambo kama gani, mambo kama hiyo.
Kiangazi inawaumiza.
Na jangazi wanaumiza watu katika hii kijiji, watu na kuna chakula, kuna mambo yote, hata iko na watoto wengine kama hii unaona hii kina mama wanakuwa ni watu wa vijana wetu wa siku hizi. Wanawachia mama mtoto yeye akatoroka, na hiyo mtoto hata karo ya shule hawezi pata.
Ungetaka msaidiwe vipi? Ungetaka msaidiwe vipi?
Ndio na ndio nataka serikali aone hiyo mtoto hata kama kwa hiyo pesa ya badhari akwe wanaangalia ajue hiyo mtoto akwe kusema ati nikubahatika, angalie kajua hiyo mtoto hakuna bali nyingine watapata nini, watapata pesa ya msomo. Wanataka angalia namna hiyo. Sasa Hiyo mambo ndio wanazidi katika hii kijiji ya Turkana anaitwa Bahati.
Amekuja nini huku?
Sasa sisi hapa ni wazazi wetu lisema meanza hii kijiji 63 ndio wamekuwa hapa, na wakati wazungu naanza kuondoka, Robert akachukua hii shamba yakakaa 82 kukatwa, ndio sasa watu wazazi wetu wakakuwa ni kuajiriwa na Robert. 82 kukatwa mashamba, Robert akahama, akahamisha shamba yake, sisi akabaki wapi? Akabaki hapo kutoka 63 hadi leo, na akakaa pesa nini shamba silent akugawiliwa, sisi hakupata. Na pia wakati akubaki, Kibaki ni mzee wa huruma, ndio akakumbuka sisi hapa, akagawia hii shamba eka 10 kila mtu kwata kwata.
Naona munafuga viboko hapa.
Na kiboko iko tu area yake na ni warafiki zetu.
Nakamua.
Wanakuja tu hapa, hata sisi kupanda hii nini yetu, akasema Waturkana hakuna shamba, akaenda kusumbua Kikuyu huko wa shamba kubwa, akaangiangi yetu.
Mnasumbua. Sawa.